Niaje? Eka karibu. Niko na kwa hapa na
Irene, kuna Irene Atieno wa Makolanders.
Aha.
Yeah.
So Irene, good game despite hamjawin. Game imekuwa ngumu ama imekuwaje?
Mi kwa first half nice kwa game kabisa. So nikaona ni kurudi second half ikanikubali. So naweza sema first half haikuwa mimi, but second half na hii nimecheza.
So overall unaweza semaje performance ya team imekuwaje?
Performance ya timu imekuwa poa. Juu ukiona, yes, first half tulilegea, but tukakuja kuamka second half, but wanasemanga mapema ndio best, walituwai mapema. So hawangetuwai tungekuwa tumewalalia second half. Yeah.
So nimeona mmejisukuma sana second half mkirudi kwa game and hamja concede tena. So wewe kama defender, ni nini mliambiwa at least mkarudi mkafanya right until game ikaisha venye tu iliisha first half?
Okay, kitu tuliambiwa, hatukuongeleshwa sana. Tuliambiwa hii first half vile tumecheza, hii si game yetu. Tutulie, tugonge na itakam na ikaflow tu.
Okay. So hii season mmekuwa na run aje? Run yenyu imekuwaje hii season ukiangalia game yote, performance ya team, venye mmejisukuma, games zimekuwaje? Na imewaweka kwa position gani? Mko safe ku proceed with the NSL League next season ama?
Sisi tuna proceed. First ilikuwa kwa Div 1 tulimaliza unbeaten. So tukafika NSL ilikuwa tufanye the same, but game ya MTG ilitutoa timing, hatukuendanga. So kututoa timing, I think hiyo motisha ya kufight ikaishaisha. But but hatukutaka pia kulose hiyo kurudi Div 1.
Ikaisha.
Ilibidi tume maintain ndio tubaki NSL, tu correct tena next season. Yeah.
So umeona mafans bado wamekuja tu kuwa support and coach, technical bench yote wamejisukuma hadi mkamaliza ligi vizuri, na niko sure hiyo imekuwa ni motivation, si ndio? So ni nini unaweza waambia?
Technical bench wamekuwa na sisi from the start despite hizo challenges zote tumepitia ya mafea manini, wamekuwa wakicome through. So mi naweza sema asante kwa technical bench na management yetu, juu bila wao pia sisi hatungekuwa tumefika mahali kaa hapa. Wametusupport hadi hapa pale tuko.
Okay.
Yeah.
So last word to the teammates and to any other person, maybe to your fans, your family, or you as a person.
Hii ni kwa timu yangu ya juu hii ni part ya football already. So mi naona as a team tuendelee tu kukeep hiyo heart, tukipigwa bado tunaicheza. Juu games mingi tunakwanga tunafungwa then tunapiga comeback, na tukifunga mapema pia tunaweza maintain. So kwa timu yangu nataka tuendelee na hiyo heart, tusikuwe watu tukipigwa tuna lose hiyo nini tempo ya kufunga, tukuwe na hiyo unity na hiyo upendo tumekuwa nayo, to stay as a family, tusiachane. Yeah.
So wewe ndio umekuwa our player of the match leo, na mi hutembea na zawadi zangu za kupeana, though leo sijaibeba but nitaifikisha. Sawa, all the best in your next match.
Asante.
Okay.